Taasisi ya Aghakhan inatarajia kuwekeza kwenye miradi yake kiasi cha dola bilioni 1. Kati ya hizo dola milioni 700 zitatumika Tanzania miaka 15 ijayo, ikiwemo uendelezaji wa ujenzi wa vyuo vitakavyotoa fursa kwa wanafunzi wa Afrika Mashariki kupata elimu pamoja na kujiendeleza kitaaluma. Tupate taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Rais na afisa mtendaji mkuu wa Chuo Kikuu cha Aghakhan Firoz Rasul wakati wa mahafali kwa wahitimu mbalimbali kutoka Afrika Mashariki mwaka 2015, ambacho pia kimetimiza miaka 15 tangu kuanzishwa kwake Afrika Mashariki, ambapo amesema kiasi hicho cha fedha kitatumika katika kuendeleza miradi ambayo imekwisha anzishwa, ambapo alitumia fursa hiyo kuasa wahitimu kufanya kazi kwa ushirikiano, hatua ambayo itasaidia katika kukabiliana na changamoto zinazojitokeza ikiwemo mfumuko wa magonjwa, huku serikali na jamii kwa ujumla ikishirikiana kupanga mikakati ya kukuza uchumi.
We want to create an environment in which conversations between biologists and sociologists, ecologists and philosophers, economists and anthropologists open up new perspectives on our world.
Mkuu wa taasisi ya Aghakhan duniani Karim Aghakhan amebainisha kuwa changamoto kubwa inayoikabili bara la Afrika katika sekta ya afya ni kuangalia namna ya kuongeza vyuo vya afya pamoja na kuziongezea nguvu taasisi zilizopo ili kuweza kukidhi mahitaji barani humo.
The degree or diploma that you receive today is something you will take with you for the rest of your life. The education you've achieved here is something that no one can ever take away. We celebrate each of you graduates today. Bravo.
Elimu niliyopata nitakwenda kushare na walimu ninaokwenda kuwafundisha ambao na wenyewe watakwenda kufundisha wanafunzi. Kwa hiyo nina tuseme kuna faida kubwa kwa sababu sio kwamba naenda kukuta watu wachache, ila ni mtu mimi mmoja, ila ile cycle inakuwa ni kubwa.
Katika field ile wengi wao wamekuwa wakienda katika vyuo vya serikali kwa sababu nafikiri ni kidogo gharama kubwa kusoma katika vyuo vya private kama Aghakhan, unless kama unapata ufadhili.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.